Smile on SKG TV.
Ifuatayo ni taarifa ya tukio la moto iliyotokea kituo cha afya Mazinge siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 7 usiku kuamkia tarehe 11 mwezi wa 4 2020, ajali ya moto ilizuka katika jengo la ufuaji katika kituo cha afya Mazinge, ambapo jengo hili pamoja na vitu vyote vilivyokuwemo ndani yake viliteketezwa kwa moto. Kati ya vitu vyote vilivyokuwemo katika jengo hilo, meza tu iliyokuwemo katika chumba cha ofisi ya afisa wa afya wilaya ndio iliyoweza kuokolewa. Hadi sasa chanzo cha ajali hii ya moto hakijaweza kujulikana. Timu ya zimamoto kutoka mkoani ilifika majira ya saa 11 asubuhi na kutoa huduma ya uzimaji ilipokuwa inaendelea kuteketea. Kwa kumbukumbu zilizopo, vitu vilivyoteketea ni pamoja na hivi orodha vilivyoorodheshwa hapa chini ambavyo vilikuwemo katika vyumba vya ofisi ya waratibu pamoja na vifaa vya kituo cha afya Mazinge vilivyokuwemo katika jengo hilo. Jengo hili lilikuwa na tatizo la mfumo wa umeme ambapo hatua mbalimbali za marekebisho zimekuwa zikichukuliwa. Mawasiliano na TANESCO yalifanyika na kutoa ushauri wa marekebisho kufanyika katika majengo yote ya kituo cha afya likiwemo jengo la ufuaji ambalo limeteketea kwa moto. Kwa sasa fundi alikuwa ameanza kufuatilia hitilafu za umeme katika majengo yote ya kituo. Na hivi ninavyosema fundi yuko site. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza alikuja akarekebisha ule mfumo ambapo umeme ulikuwa unakuja na kukatika, akaweza kufanya matengenezo na pakawa pametulia. Lakini baada ya hapo ndo sasa tukasema ili tutibu mzizi wote uliokuwepo, kwa hiyo lazima tufanye wiring ya majengo yote kwa awamu. Na kwa sasa alikuwa anaanza na jengo la OPD na fundi tayari yuko site. Kwa hiyo vifaa vya kituo cha afya Mazinge vilivyokuwa katika jengo la ufuaji ni pamoja na mashuka 60, blanketi 36, neti 60, viti viwili, hizi ni office chair, majaba makubwa matatu, ndoo za lita 20 zilikuwa ni 4, lakini kulikuwa na gambuti 2, aproni 2, kitanda cha chuma kwa maana ya hospital bed vilikuwa viwili, laundry machine moja, pasi ya kunyoshea ya umeme 4 zenye ujazo wa lita 40, lakini kulikuwa na toroli moja pamoja na stabilizer za umeme 2. Ofisi ya afisa afya wa wilaya, yani JTO. Kwenye ofisi yake kulikuwa na kabati moja, pampu ya kunyunyizia dawa. Pampu hiyo ilikuwa ni kubwa ambazo zilikuwa ni jumla 3, mtungi wa ujazo wa lita 5, hii ilikuwa ni mtungi wa ether mmoja. Lakini kulikuwa na paper cup pieces 500, kulikuwa na chaja za kuchaji betri 2, hizi ni betri kwa ajili ya mitego ya mbu. Lakini kulikuwa na labeling machine moja, office file 20, iodine kit zilikuwa 250, biolabside yalikuwa madumu 32 yenye ujazo wa lita 20. Kulikuwa na cotton wool yenye gramu moja, yenye gramu 500 ilikuwa ni moja. Cool box zilikuwa ni 2 zenye ujazo wa lita 10. Sinki za vyoo basin aina ya Sato zilikuwa ni 34. Vitabu na miongozo mbalimbali iliyotolewa na wizara jumla yake ilikuwa ni 10. Kabati la chuma yani cabinet file ilikuwa ni moja. Bucket trap, hii ni kwa ajili ya kutrap kutega mbu, zilikuwa ni 6. Scooper zilikuwa ni 2 na sampling tray 2. Ofisi ya mratibu wa chanjo yani Divo. Hii ofisi ilikuwa na majokofu ya RCW 300 ambayo 3000 ambayo yalikuwa ni mawili, lakini jokofu la kutunzia chanjo 3, remote monitoring temperature zilikuwa ni 3, cool box za lita 24 ambazo zilikuwa ni 8, vaccine carrier 6, meza 2 pamoja na viti 3. Kulikuwa pia na chanjo Mle kwenye mafriji ambazo zilikuwa zimetunzwa kwa ajili ya kusambaza vituoni. Kwenye dozi za BCG zilikuwa ni dozi 14,280, lakini tulikuwa na dozi za Rota ambazo zinafika dozi 100. IPV tulikuwa na dozi 4,970. Dozi za TT zilikuwa ni 4,560. Dozi za surua zilikuwa 1,000. Penta zilikuwa ni 9,360. HPV ilikuwa ni 1,251 na polio hatukuwa nazo kwa sababu tulikuwa tumesambaza na hapa kwenye DVS zilikuwa zimeisha. Lakini tulikuwa na silingi za ujazo wa 0.5 37,190. Silingi za 5 cc zilikuwa ni 3,069. Chanjo za BCG, silingi za BCG ambazo zilikuwa ni zenye ujazo wa 0.05 jumla zilikuwa ni 14,400. Tulikuwa na safety box 199, lakini tulikuwa na stabilizer 2, fridge guard tulikuwa nazo 2 na betri ndogo 2, register za watoto 40, kabati dawa za mradi Msonge kama za ARV zilizo expire, MRDT, TB, family planning na NTD, na dawa hizi thamani yake haijulikani kwani pamoja na dawa ni kutoka hazijulikani, lakini ni pamoja na dawa zilikuwa zimehifadhiwa za kutoka hospitali ya Kitete na zenyewe zilikuwa humo. Ofisi ya muuguzi mkuu wa wilaya. Hii ofisi ilikuwa na issue voucher 6, laptop na kompyuta 1, calculator 1, Cheeto forceps 1, sponge holding forceps 4, hard broom 28 na soft broom 14, thermometer 2, digital camera 1. Neonatal resuscitation bed zilikuwa 2, kabati kubwa 1, LG deck zilikuwa 8, voltage stabilizer zilikuwa 2, TV aina ya Sony yenye inchi 21 zilikuwa 7, jaba kubwa lilikuwa ni 1, punching machine 1, rula 1, leseni za wauguzi 5, leja za mali 2, fomu za kuishia leseni za wauguzi 48, vitabu vya miongozo mbalimbali 8, meza 1, viti kwa maana ya office chair zilikuwa 3 na box faili 3. Vifaa vya ofisi vilivyonunuliwa na kuhifadhiwa ofisi ya DNO. Hivi ni vifaa vya ofisi ya mganga mkuu. Kulikuwa na collection fluid 4, mafaili 68 na karatasi za elimu 195. Cartridge zilikuwa 11, wino wa photocopy 7, counter book. Kulikuwa na bahasha kubwa 20, diary 13 ndogo, bahasha ndogo 100, stapler 2 na punching machine 2 pamoja na pini zilikuwa 195. Ofisi ya mratibu wa huduma ya mama na mtoto DRCHCO. Katika ofisi yake kulikuwa na clinic glove box 10. Hizi ni glove zenye pack ya 100 100. Lakini kulikuwa na sterile glove, hizi ni zenye pack ya 50, zilikuwa ni 20. Kulikuwa na suction machine 1, penguin saka 10, jik lita 20, disinfectants zenye lita 5. Lakini kulikuwa na cohort register 45, lakini kulikuwa na forms nani register za muanisho 45. Kulikuwa na RCH namba 1 box 12, kabati za chuma 2, counter book zenye kwaya 4 50, notebook 3000, CCAP card zilikuwa 5000 na partograph 1000, Minlap set zilikuwa ni 10, RCH kadi mpya za aina ya blue zilikuwa ni 34 boxi na za pinki zilikuwa ni boxi 33. Rim paper 20, duplicating paper rim 3, intrauterine cervical device kulikuwa na kiti 11 na PC intrauterine nani device nyingine ambayo kulikuwa na kiti 1. Minlap form zilikuwa ni 1000, head card zilikuwa ni 2000. DBS collection form zilikuwa ni 60, syringe box 10, hizi zilikuwa zenye pack ya 100 100. Neonatal.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.